Moja ya maajabu ya dunia na mambo ya kushangaza kabisa lakini yanavutia ni hili kanisa la kihistoria ambalo liko hapa nchini Ujerumani, mjini Cologne. Hili ni kanisa maarufu kwa jina linaitwa Cologne Cathedral ambalo limechukua miaka takriban 632 kujengwa, lakini bado mpaka leo 2025 ujenzi unaendelea wa kanisa hili. Kanisa hili katika ujenzi wake limepitia changamoto mbalimbali na ndio ambazo zilisababisha kuchukua muda mrefu mpaka kukamilika kwake. Kwa kufuatilia makala hizi fupi kutoka hapa nchini Ujerumani, ni mimi Hamisi Kitenge na nyuma ya kamera ni Joseph Mkandawile. Tuwe pamoja ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na kanisa hili la kihistoria. Karibu.
Kanisa Kuu la Cologne, kanisa kuu la Katoliki la Roma lililopo katika mji wa Cologne nchini Ujerumani. Ni kanisa kubwa zaidi la Kigothi kaskazini mwa Ulaya na lina minara mikubwa pacha ambayo ina urefu wa futi 515, yaani mita 157. Kanisa hili liliteuliwa kuwa tovuti ya urithi wa dunia wa UNESCO mnamo mwaka 1996. Tovuti ya kanisa kuu la Cologne imekuwa ikimilikiwa na makanisa ya Kikristo tangu karibu karne 4. Kanisa kuu la zamani liliharibiwa kwa moto mnamo mwaka 1248. Mara baada ya hapo, ujenzi ulianza wa kanisa kuu la sasa ambalo liliundwa kwa mtindo wa Gothic kwa kuiga usanifu wa kanisa la Ufaransa. Dhamira hiyo iliwekwa mnamo mwaka 1322, lakini ujenzi uliendelea hadi mwaka 1560 au tu hadi mwaka 1520 kulingana na mamlaka fulani. Kisha mradi huo ulikwama kwa karne nyingi, huku korongo kubwa ya mbao ikiwa imesimama mita 184, yaani mita 56 juu ya mnara wa kusini. Wakati wa miaka ya 1790, askari wa mapinduzi ya Ufaransa walichukua Cologne na walitumia kanisa kuu kama ghala la nyasi. Kazi ya kurejesha ujenzi ilianza mwaka 1820 ikichochewa na Sulpiz Boisserée, mtetezi wa Ujerumani wa harakati ya uamsho wa Gothic. Katika mwaka 1842, jiwe jipya la msingi liliwekwa na Mfalme Frederick William wa sita wa Prussia, na kazi ya kukamilisha kanisa kuu ilianza tena kwa bidii. Wasanifu Ernst Friedrich Zwiener na Richard Voegtle walifanya biashara hiyo wakiongozwa na michoro ya usanifu iliyofanywa mnamo mwaka 1300, na hatimaye ujenzi huu wa kanisa hili ulimalizika mnamo mwaka 1880.
Na hayo ni machache tu kuhusiana na historia ya hili kanisa kubwa la kihistoria ambalo limechukua muda mrefu kujengwa katika historia ya makanisa yote duniani, ambapo kama nilivyosema imechukua takribani miaka 632, lakini mpaka sasa hivi bado ujenzi unaendelea. Lakini katika maelezo hayo nilisema kwamba ni kanisa ambalo limejengwa katika nakshi ambazo zinaitwa Gothic, ambazo unaweza ukaona jinsi urembo jinsi ulivyokuwa. Na hiki ndio kivutio kikubwa. Kwa haya na mengine mengi kuhusiana na historia ya huku Europe, manake Ulaya na maeneo mbalimbali, naitwa Hamisi Kitenge na nyuma ya kamera ni Joseph Mkandawile. Endelea kuwa na sisi katika makala hizi fupi fupi ili uweze kuelimika pamoja na kuburudika bwana. Karibu sana katika mwendelezo wa maudhui yetu.